Tanzania Champez Hassan Mwakinyo na kupoteza kwake dhidi ya bondia Solo. Kwanza wewe uliutazama huo mchezo, ulitazama fight ile. Unadhani Mwakinyo jana alikuwa dhaifu wapi na Solo alikuwa bora wapi?
Kwa jana nahisi tu ndugu yangu Mwakinyo kuwa sawa. Sasa hatuwezi jua shida ni nini. Kwenye boxing kuna mambo mengi, kuna psychology, kuna fitness, kuna mambo mengi. Kwa hakuwa vile tunavyomjua sisi Hassan Mwakinyo, na hatuwezi kujua sababu ni nini. Unaona? Yeah, na hiyo bondia alicheza naye sio bondia wa kawaida, kwa sababu kacheza mpaka na bwana mmoja anaitwa Maduro, kwamba alishacheza na Canelo.
Ndio.
Umeona? Ni bondia mkubwa sana. Umeona? Kwa hiyo upande mwingine kwamba ndugu yangu Hassan Mwakinyo alipata competition kubwa ambayo light angeshinda kabisa na bwana Kiduku. Light angeshinda angekuwa mtu mwingine kabisa Tanzania, na angekuwa Mtanzania wa kwanza wana title ambayo inasoma box lake pale kwenye profile yake.
Okay. Baada ya fight ile kumalizika na matokeo kuwa vile, ukizurura huko kwenye social medias, ukiwasikiliza watu mitaani, ni kama kuna mgawanyiko. Baadhi yao ama wengi wao wameonekana kufurahi Mwakinyo kupoteza, lakini pia baadhi yao ama wengi wao pia wameonekana kusikitishwa Mwakinyo kupoteza. Mimi natamani kufahamu kwa upande wako, wewe kwa upande wako Abed Zugo, kwanza hili unalipokeeje juu ya mashabiki na hata ninyi baadhi yenu wapo ambao wanaonekana kama ndani ya mioyo wanafurahishwa kwa Champez kubondwa, japo sio wote. Unadhani shida iko wapi? Tuanzie hapo, na kwa upande wako ikoje? Umeguswaje?
Mimi binafsi nimeumia kwa sababu Mwakinyo ni bondia, ni miongoni mwa bondia ambao mimi kupata changamoto nikiwa Mbeya, alinipigia simu na akaniambia, bwana mdogo wangu, hiyo ni moja ya mchezo, umeona, ila yani wewe simama upya, jua unafanyaje, umeona. Na wengi wanaofurahi ni maadui tu, ila sio kwa sababu Mwakinyo hajui ngumi au vipi, hapana, ni uadui wao tu na usida zao, kwa sababu mwisho wa siku yeye ni bondia, umeona, na kuna kitu kibao sika tuzidi Mungu amweka yeye mbele, Mungu ana sababu zake mwenyewe za kufanya yeye ndio kujulikana zaidi kuliko Watanzania wengine na kupata hiyo opportunity. Kwa hiyo kuna wengi wanaweza, sio kwa sababu eti kwa sababu Mwakinyo kapigwa, hata angeshinda pia angembeza, kwa sababu kuna watu by nature wanamshikia yule jamaa, umeona. Ila mimi kwa upande wangu siwezi kufurahia, kwa sababu mwenyewe anafanya mchezo, anafanya shughuli hiyo. Unapoona nyumba mwenzako inaungua moto jirani, hutakiwi kufurahi.
Yeye mwenyewe amesema ni sehemu ya mchezo, japo pia ameumizwa. Wapo ambao wanaenda mbali zaidi, wanasema hili ndio anguko lake, kwamba huyu sio Champez watu wanayemfahamu, ni wazi sasa anakwenda kuisha. Wewe hili unalisemeje pia Zugo?
Mimi siwezi kusema anaenda kuisha, endapo atapatisha watu kweli atapotea, lakini namwamini jamaa kwamba ni mtu ambaye ana misimamo, atarudi kambini tena, atajiweka upya, umeona, atachuze watu waliokuwa sahihi kwake, umeona, washauri, matrainer, watu mbalimbali, ili afanye tena vizuri kama ilivyokuwa zamani.
Ipo haja pengine ya kuliomba tena pambano hilo, maanake watu wanasema kama vipi irudiwe, hata kama kwa siku za mbele sana huko, lakini lazima kieleweke. We una maoni gani kwenye hilo?
Mwenye nguvu ya kusema pambano lirudie ni yule Solo, sio Mwakinyo. Umeona, Mwakinyo anaweza akataka, Solo akakataa, akataa, yeye kashakuwa championi. Umeona, ile way forward. Umeona, lakini mimi naamini kama Mwakinyo akirudi home atafanya recovery, atajua wapi amekosea, mtoto wa kiume yule atarudi tena na nguvu zaidi ya hiyo alikuwa nayo kabla.
Na wengine udhani pengine labda kuna kuaga kuna michezo kwamba lazima ushinde tukisa huko nyumbani, lazima tu yani uonekane wewe ni Champez. Kwa jana kakutana na kwamba ngoma haibebeki. Wewe ukitazama unaona pengine kuna ushabiano wa maneno haya, ama tu jana kakutana na bondia bora kama ambavyo umesema Solo?
Yani licha ya kukutana bondia bora, watu wanasema sio bana anashinda akiwa ndani, wasahau kwamba pia alishinda akiwa nje. Kipindi cha marehemu Magufuli, mpaka Magufuli akampa kiwanja Dodoma.
Ndio.
Alishinda akiwa Uingereza kama sikosei. Unaona, alikuwa nyumbani. Umeona? Kwa hiyo sio kama sana anashinda tu nyumbani, hapana, hata nje ana perform vizuri.
Ni jana tukakutana na mtu ambaye ana uwezo mkubwa, kapigana na mabondia makubwa, na yeye Mwakinyo anaonekana hakuwa vizuri. Umeona, na upande mwingine siwezi jua zaidi ya ndani, kwa sababu hata watu ambao wanatrain nao hizi zama za mwisho hizi hakuwa nao. Umeona, siwezi kuwataja majina, sijui nini kimetokea. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mwanadamu pia. Umeona, huwezi jua anapitia nini, anapitia changamoto ngapi. Kuna vitu vingine watu wameona, huwezi kusema.
Ukimtazama Mwakinyo yule unayemfahamu na Mwakinyo ambaye umemtazama jana, najua kuna makochi ambao wana wakochi maboxers yao akiwemo Mwakinyo. Hata wewe una matrainer, maticha wako ambao wanakufanya uwe bora ama uwe dunia yako. Unadhani kwa kumtazama tu, kwa sababu kuna wakati hata kwenye football timu inapocheza unaona kabisa hapa hii timu haina kocha, haina mwalimu. Unaona kabisa huyu kuna haja hii klabu kutafuta mwalimu mpya, huyu hafai, mbinu hamna. Ukitazama kwa Mwakinyo unadhani ni yeye mwenyewe ama unadhani wapo ambao wanamwangusha pengine wanamfanya asiwe bora, ila ni kwa sababu labda watu ambao wanamtrain, wanamcoach, walimu wake labda kuwa na viwango hafifu kidogo?
Okay, mimi siwezi jua sababu walimu wake mara nyingi ujue kuna watu wengi wanafanya wanamjua Mwakinyo, ila kumjua mtu kiundani mpaka unakaa naye kabisa karibu ile bega to bega. Umeona? Hata sisi mara nyingi tunamuona Mwakinyo na walimu wake mitandaoni, sababu akaposta labda kuna kana Bongo, labda yupo na mama, yupo na nani. Lakini yeye ndio anajua zaidi kwamba wanamtrain na kina nani, wanamsimamia kina nani, umeona, anakuwa nao masaa 24 na kina nani, umeona. Kwa upande wa walimu siwezi jua zaidi kwa sababu sisi tunamuona tu kwenye mitandao, umeona, au tunaongea kwenye simu, lakini hatuwezi kujua kila kitu kwa sababu hatushindi naye. Umeona, siwezi jua zaidi upande wa walimu, lakini mwisho wa siku bwana, mimi nasema naamini kila kitu ni wewe mwenyewe. Umeona, ndugu yangu jana alikuwa wiki, siwezi jua sababu ni nini, sometimes huenda kaaba kilo, yani pia alikuwa anacheza sana nje. Umeona, na ile kucheza nje pia inaweza kuchangia, labda hakuna mtu wa kumshauri. Umeona, yuko mene alone, na acha tuende stand, kwa sababu mimi kama mimi binafsi nimeona kaenda na mechi ipo na mechi ipo na matchmaker pale nani ile Mwansasu. Nimeona walikosa Mthailand, sijui, ila sidhani kama hao ni miongoni mwa makocha wake. Umeona, labda tu kama maagent tumempeleka, ila sijui, siwezi kusema kitu ambacho sijui. Huenda pia ni kocha pia Mwansasu, sijui.
Ndio.
Umeona, sababu ni nyingi.
Kwenye football timu mbili zinapokutana, kwa sababu tunazungumza kwa faida sasa ya wasikilizaji ambao wengi wanahitaji kufahamu vitu vya kitaalamu kuhusu mchezo wa boxing. Kwenye football timu mbili zinapokutana, mtu akifungwa kuanzia pengine dakika ya 85, dakika ya 87, 90, extra time, inaonekana hii mbungi ilikuwa ngumu, watu wameshinda kwa mbinde. Kwa raundi ambazo Mwakinyo amekubali kupoteza, tunaweza kusema amepambana sana kwa ajili ya taifa, ama pambano tu lilikuwa jepesi kama ambavyo tunasema alikuwa weekly?
Okay, yani Mwakinyo kapambana, kajaribu kadri anavyojua yeye, lakini kuna kipindi alipata alivimba kwa chini ya jicho kama sikosei.
Ndio.
Sasa huu ni mwili, umeelewa vizuri ndugu yangu?
Ndio.
Yeye ndo anajua anachokifeel on that time. Umeona, sisi kama sisi tunaangalia, wanasema tu mtu apigane apigane, huenda mtu anasikia kizunguzungu, huenda mtu ajisikii vizuri. Sasa lakini kwa sababu mtoto wa kiume inabidi afe tu pale ulingoni.
Ndio.
Umeona? Vitu kama hivi vinasababisha mtu kupoteza ile performance. Umeona, kwa sababu tayari ana injury ambazo yeye ndo anazisikia effect yake, kwa sababu yeye ndio anazo ndani ya mwili wake. Sisi tunaweza kuangalia wa kabisa unaweza kaendelea tu. Kumbe sio rahisi kama kufikiria wewe, si ngumi basi.
Nikikupa mfano sasa leo nikukuuliza swali, unapata nafasi ya kukutana na bondia Hassan Mwakinyo, utamwambia nini ama utamshauri nini?
Mimi uzuri naongea naye mara nyingi. Mimi cha kumshauri brother pia atulie, angalia hapo alipokosea, umeona, achana na maneno ya watu. Siku zote aliyekuwa juu na Mungu watu wengi wanahangaika kumshusha.
Ndio.
Umeona, yule mwamba hata awe na nyota moja, hata awe ana losi 1000, yaani hata awe amepoteza kiasi gani kwenye boxing, yule jamaa akisakata wanapigana, wadau ni wengi sana.
Ndio.
Tafuta mfano mdogo uliona DStv.
Ndio.
DStv jana inatoa message Kwenye mimi mwenyewe nilipokea message kutoka DStv, sio lipia si elfu kumi na ngapi ili uone mechi fulani umuone Mwakinyo. Lakini kuna watu kibao wanacheza na wewe kama DStv kutuma hata jina lako eti lipia kiasi kadhaa umuone fulani anapigana, hawakutambui. Umeona?
Ah, okay.
Kwa hiyo jamaa Mungu kumweka juu kupingwa ni kawaida.
Wewe nyota yake iko juu, hata ufanye nini kuishusha nyota ya Mwakinyo huwezi.
Yaani haiwezekani, hata Mungu mwenyewe amue.
Kwa hiyo kinachofanyika kwa baadhi ya boxers ni chuki na wivu.
Ni chuki na wivu wa maendeleo na njaa ya akili, sio njaa ya chakula.
Unawaambieje sasa hawa boxers wengine ambao tunawazungumza sasa hivi ambao pengine wana roho ya kisokoro kwinyo?
Mimi nawashauri mabondia wenzangu kwamba tupambane tu kwa brandi. Umeona mwenzetu kwa kutangulia, tumuombe Mungu na sisi tumlilie Mungu tuwe kama yeye, sio kumtakia mabaya, sababu ndo bondia pekee ambaye hata akisema kigilo 200,000 hata ataingia. Umeona, ila yeye katangaza kigilo 200,000 uone unachambulia hata kichwa.
Manake Mwakinyo ni kama vile anapigwa sana mawe, anatengwa. Hii haiwezi kuwa mbaya kwake, japo umesema ana nyota kali, lakini haiwezi kuwa mbaya kwake kikazi, pengine anapokuwa zaidi nyumbani, manake ndo hao kukicha wanazidi kumezeshana chuki.
Ni hapo tutakufananisha na kauli moja ya Mondi. Mondi alisemaje? Watu akimchukia nikazidi kuongeza juhudi. Kwa hiyo yule mambo watu akimchukia ni kazi bure, kwa sababu bado ana plani zake na formula zake. Umeona? Yaani atarudi kwenye pitch, yani sina doubt kwenye hilo.
Hii kupoteza jana inaweza kumtia wazimu sana kurudi mazoezini na baadaye kuwa yuko bora zaidi kwenye ring.
Yaani hiyo ndo atarudi kwa kasi zaidi. Kama hivi baadhi ya watu kuongeongea sana hivi nilipopoteza, umeona. Lakini kwenda Ujerumani ni kwa tofauti. Yaani wao ndio walinipa hasira.
Ah, ulivyopoteza walivyokudhihaki na kukukejeli ikakupa hasira na ukawa bora zaidi.
Akanipa hasira, kaza kuchimbwa, nikatrain na kutosha. Watu kwenda mpaka Jerumani, kuna watu walikaa, kuna watu walilipia mpaka lile bando elfu 25, elfu 20 na ngapi, lengo kuangalia mimi ninapochapika. Watu wakajua raundi ya kwanza ya pili naachia au nachapika au nadondoka. Lakini Mungu si Osmani. Nimemaliza raundi zote 12 na mtu kapika vibaya mno, kaenda kwa watu wa ICU wiki 3.
Mambo ya Abed Zugo.
Yeah.
Bana, nikushukuru sana bondia Abed Zugo. Shukrani sana kwa muda wako.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Okay.